Moja tu, na mchezo ulikuwa mzuri, fainali ya kihistoria. Na ndio hivyo tena, viongozi mbalimbali, mgeni rasmi, naibu waziri anamvisha pale, anapita na rais pia shirikisho iko pale, lakini pia na mrajisi wa michezo Zanzibar iko pale. Jiandaeni mabingwa wa kombe la FA msimu wa hao ni mabingwa ndio ambao wanavaa hizo medali na wakisubiri pia ama timu kapteni anyakue kwapa zile kuashiria kwamba ni mabingwa wa kombe la FA Zanzibar, wawakilishi wa kombe la shirikisho hapo mwakani kwa Zanzibar, ndio wanavishwa medali zao kwa kwake Zanzibar. Timu kapteni ndio ambaye anapewa pale na mgeni rasmi mwambata wake rais wa shirikisho la soka na viongozi wengine. Rasmi sasa anamkabidhi makofi, anamkabidhi timu kapteni wa Kipanga kombe lile moja kwa moja, akijiandaa kuelekea kwa wachezaji wenzake katika jukwaa maalum kuweza kuanza shangwe. Baada ya muda, nitaomba hapo mstoke hapo, tusubiri picha ambazo zitapigwa na timu kapteni. Makofi na si mbaya kile kigoma kwa mbali kipanikiza. Haya, hao ni mabingwa wapya mwaka 2022-2023 FA Kipanga, wapiga kwata jeshi la wananchi. Haya, historia inaandikwa, historia inaandikwa, uwanja wa Amani. Pongezi ende kwa shirikisho la soka, kamati zote, kamati ya mashindano na kamati zingine zote. Hawa ni Kipanga, mabingwa wapya FA Cup Zanzibar msimu wa 2022-2023. Ndivyo tunavyoandika historia, fedha milioni 30 kwa bingwa, na haya ambayo unayashuhudia hukupata kuyashuhudia miaka na miaka iliyopita, lakini hii yote ni kile ambacho kimeandaliwa na shirikisho na kamati zake. Kamati ya kombe anapata picha kabla ya kukabidhi kwa kapteni ambaye anataraji kuinua kwapa zake kibindoni milioni 30.